Mtaa wa Mwembeni kata Manzese umetoa mwongozo kwa wananchi wake unaotaka suala la usafi wa mazingira kwa kipaumbele kwa kuhakikisha linafanyika mpaka kwenye mitaro. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwembeni Nestor Kobero amesema moja ya changamoto inayowakabili katika usafi wa mazingira ni wananchi kukosa mwamko wa kuifanyia usafi mitaro ambayo ipo karibu na nyumba zao.
Kila Jumamosi ya mwisho wa wiki tunafanya usafi, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi wa pamoja wote. Tunatengeana mahali wote tujumuike sehemu hiyo kwa ajili ya usafi. Bado nawahimiza kila mtu ahakikishe anafanya usafi pale mahali ambapo yupo, na tuhakikishe na mitaro yetu, wale ambao wana nyumba mbele imepita mitaro wahakikishe wanafanya usafi kwa wakati. Kinachotukwaza sisi hapa Manzese, hatuna mfumo wa maji taka. Hilo tayari liko ngazi za juu kabisa. Lakini kwa kupitia sasa hii tunaomba na wadau wengine wakubwa ili watusaidie swala la maji taka kwa Manzese, kwa sababu Manzese sasa hivi ni mji mkubwa, lakini swala la maji taka ndiyo shida kubwa kwetu.
Tuendelee na Kurasa. Hatimaye wakazi wa kata ya Kawe wamepata shule, wameondokana adha ya watoto wao kutembea umbali mrefu kufuata shule ya sekondari baada ya kukamilika kwa shule ya sekondari Daniel Chongolo iliyopo Mbezi Beach ambayo ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 95. Shule hiyo inafanya shule ya sekondari kuwa mbili baada ya ile ya Ukwamani, ambapo akizungumza wakati wa maombi maalum ya kuombea shule hiyo kwa ajili ya kuanza masomo, diwani wa kata ya Kawe amesema shule itakuwa mkombozi kwa wanafunzi wa kata ya Kawe ambao walilazimika kwenda mpaka Kawe Ukwamani kufuata masomo.
Kwa kupata shule hii na madarasa mengi ya kutosha kama haya, nafikiri tutapunguza ule wanafunzi wengi ambao walikuwa wanakosa nafasi ya kwenda sekondari kipindi kilichopita.
Kwa dhati kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kuweza kuwekeza katika upande wa elimu kwa kiasi kikubwa. Naamini mwaka huu hakuna mtoto atakayebakia nyumbani.
Sisi kama walimu wa shule hii tuko tayari kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba mwanafunzi wa Kitanzania anapata elimu bora.
Tuna madarasa ya kutosha, tuna laboratory za kutosha, tuna library ya kutosha, na ofisi ya mwalimu mkuu na ofisi za walimu zitakuwepo hapa. Kwa hiyo nina imani katika watoto ambao tumepata watoto 400 wa kuanzia, hawatokuwa na shida ya madawati wala walimu wala madarasa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu ya mkononi ya Tigo imekabidhi zawadi kwa washindi 10 wa promotion ya Lipa kwa Simu, ambapo kila mmoja amekabidhiwa shilingi milioni 1 kutokana na kufanya miamala mingi ya fedha. Akizungumza katika kukabidhi zawadi hizo, mkuu wa kitengo cha Tigo Pesa Angelica Pesha amesema promotion hiyo imekuwa na mafanikio kutokana na hamasa ya kufanya miamala Tigo Pesa kwa wingi, huku washindi wa promotion hiyo wakielezea namna walivyofurahia kupata zawadi hizo.
Katika wateja wetu wote kuna watu 10 ambao wameshinda zaidi kwa kufanya miamala ya lipa kwa simu mingi mingi mingi. Kwa hiyo wateja hawa wako nasi leo na siku hii tunapenda kuwakabidhi zawadi zao ambayo ni milioni 1 kwa kila mmoja ili waendelee kuhamasika kufanya miamala ya kidijitali. Kama mnavyokumbuka mwaka jana tulizindua lipa kwa simu ambayo ilikuwa ni huduma inayorahisisha ulipaji wa bidhaa na huduma mbalimbali kwa kupitia simu yako ya mkononi, na huduma hii imeendelea kuwa pendwa kwa wateja wetu, na ili kuendelea kuhamasisha na kuwaelezea, tuliona ni vyema tuwashirikishe wateja katika promotion ambayo imefanya vizuri sana kufunga mwaka 2021.
Nilipigiwa simu kwamba ni mmoja katika washindi, kwa hiyo nimefurahi. Januari yangu imeanza vizuri. Nawashukuru Tigo kwa promotion yao. Kwa hiyo leo nimeweza kuwa mmoja wa washindi katika waliotajwa.
Nawahamasisha Watanzania kutumia huduma ya lipa kwa simu ili waache kutumia keshi, kwa kuwa sasa hivi dunia inaenda kidigitali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi wakihamasika kutumia keshi, kutumia huduma ya malipo kuliko kutumia keshi. Kwa hiyo lipa kwa simu ni huduma nzuri, ni salama na ni rahisi.